Maamuzi unayotaka wewe Juma yatoke.
Maamuzi yapi? Yaani labda wewe una maamuzi yako, lakini maamuzi yashatoka, mechi haipo, itapangiwa siku nyingine.
Sasa mbona watu wana protest huku na barua?
Kama jemedari
Sasa kwani wanakukataza kuprotesti? Wanakukataza? Wamesema mtu asikate rufaa au asiandike anachojisikia kwa sababu maamuzi yametoka.
Kamanda Jeff
watapanga mechi nyingine pasipo kufafanua kwamba huo ushahidi ambao watafafanua.
watafafanua. Lazima si bado wanachunguza hapa, watakuja na taarifa. Tunasubiri uchunguzi wao na bodi watuambie. Kamanda, Yanga kwenye barua yao, ukiachana na hii barua ya kwenye press release waliotoa, walielekeza TFF kwamba wana imani na baadhi ya wajumbe pale kwenye bodi, na leo wamewaandikia kuomba wapewe point 3 na wale wale watu ambao wengine walionyesha wasiwasi.
Yes. Yeah. Wajumbe.
Je, maamuzi Yanga watakuwa tayari kupokea maamuzi ya wale wajumbe ambao walishaonesha hawana imani nao?
No, unajua imani ni kitu kinachobadilika.
Okay.
Imani kwa yule ambaye unamwamini kama supernatural power, imani za kawaida kawaida hizi na imani zingine zozote. Kwa mfano, nadhani unakumbuka wakati kampuni inayofadhili na kudhamini klabu ya Yanga ilipoingia deal ya kusponsor ligi.
Yes, nakumbuka.
Unakumbuka? Ni kina nani walinegotiate ile deal? Kwa maana ya viongozi wa upande wa mamlaka.
Si TFF.
The individuals waliokuwepo hata kwenye siku ya utambulisho,
Alikuwepo mtendaji mkuu wa bodi ambaye ni Almas Kasongo na mwenyekiti.
ambao ndio hao leo hii hatuna imani nao, sio?
Yanga hawana imani nao ndio. Kutoka mambo yanabadilika.
Ndio nimekwambia imani hubadilika.
Okay.
Na tena ile ilikuwa mwaka gani? 2021?
Hata sikumbuki.
Iko 21.
2021 nadhani, si ndio?
Iko 21.
Miaka 4 ni muda mrefu sana imani kubadilika, lakini it seems hapo pia kwamba imani imebadilika tena ndani ya siku 3. Maana ukija kuomba wakupe wale wale point 3, maana sasa hivi unawaamini, maana they are the only people ambao una deal nao kwa mazingira yaliyopo tu.
Ndio.
Umethibitisha kwa 2021 eh?
2021.
Miaka 4 ni muda mrefu she. Unaweza ukamhubiria mtu hata dini akabadili miaka 4. Itakuwa mambo ya mpira tu haya, kumwamini Magunga na Evans na Jemedari.
Bwana. Nimeona
Kwani kuna mtu anaamini kwamba mechi haitakuwepo eh?
Yeah.
Baada maanake kwenye hayo malalamiko barua wanasema kwamba wao wanasisitiza hawatocheza mechi kwenye ratiba ya msimu huu, wao hawatocheza mechi nyingine, mechi yao ilikuwa tarehe hiyo.
Na walimaliza mechi.
Lakini pia wanasema, wanatoa tahadhari kwamba watakwenda kama haki haitotendeka watachukua
Wataenda mahakama kimichezo
yes, na hiyo ni ruksa, wanaruhusiwa.
watakwenda hatua za juu zaidi, wanakwenda kupinga mechi kuahirishwa.
Hawajaridhika na maamuzi, na ndio maana hivyo vyombo vipo.
Yapi? Ndio nasema
Vyombo hivyo si vipo kwa ajili ya kudeal na matatizo ya watu.
Juma, unaposema hujaridhika na maamuzi unapaswa uyaseme hayo maamuzi yapi?
Yanga wanaona mechi ilistahili kuchezwa, kwa hiyo mazingira ya kugairishwa kwa mchezo kwao hakukwenda sawa sawa, ndio maana wanaamini wanaweza kupata haki kwenye ngazi nyingine ya juu.
Ambapo wakati taarifa ya kuahirisha kwa mchezo si ilikuja kabisa na kipengele cha kanuni cha kuahirisha mchezo huo.
Si hata wao wakienda huko watanukuu hizo watanukuu kanuni, wale nao watajiridhisha kuona je, maamuzi ya kufanyika sawa sawa, kwa sababu hata kocha juzi amefungiwa hapa na kaenda juu zaidi kwa hizi hizi kanuni.
Kwa hiyo unapingana na bodi ya ligi ambayo imeahirisha mchezo.
Sijapingana nayo.
Yani wao ndio unamaanisha wataenda pale kupingana.
Yes, of course wanapingana. Mahakama sina kufunga bwana, na bado unaona kabisa maamuzi yaliyofanyika kikanuni, na hapo watu wanataka wakatafsiri
Kanuni?
Kanuni zinaongea, sio maoni.
kanuni. Yes.
That's it. Ndio maana nikasema hapa kama wanaenda kupinga, tayari bodi ya ligi iliainisha pia na kanuni ambayo imesababisha mchezo kutokuchezwa.
Hawajaridhishwa sasa wenyewe, ndio watakuja nazo,
Waje na kanuni ambayo ya kutokuridhishwa.
Ndio wataenda sasa juu.
na ndio maana wameandika statement.
Sasa hivi mwananchi Yanga hataki tena hizi kanuni, watu wajiridhishe na kanuni hapa nyumbani. Ndio maana wanataka kwenda CAS huko mbeleni, wakiona kama maamuzi yatakuwa sahihi. Sehemu ya mwisho ya maamuzi ya mpira hayako Tanzania tu, wanaweza kaenda na kule watawasikiliza, si ni kulipa tu na watu watakaa wataangalia. Na huwezi amini, unaweza ukaona kama kanuni zilitafsiriwa sawa sawa hapa, watu wakienda huko juu kanuni zinakuja tena kwa mrengo mwingine, inawezekana.
Uko sahihi.
Kwa hiyo tusione kama huko mbele hawezi kupata haki kabisa.
Wanaweza kupata haki.
Tuko pamoja jamani.
Yes.
Mbona mnijibu?
Tuko pamoja.
Sasa umeachiwa nafasi ya kuongea afu nataka mimi nikujibu sasa.
Asante sana. Dakika ya 8, bado dakika 8 kuelekea saa 4 pale tuko hapa na mtu asante sana bin Vedasti na Abdul Wahid, anasema mbona mtaki mwanasheria Fadhil Nemia, na yeye amesema hivyo. Mambo ni mazuri hapa.
Yeah.
Tunaendelea kuchakata
Mwanasheria atapata nafasi ya kuzungumza, lakini sasa ili kuondoa tu changamoto za kutokuelewana, kwa sababu lazima tutengeneze mazingira kila mmoja aelewe.
kabisa, na lengo letu kamanda sikuelewesha watu,
Yeah. Yeah.
Yeah, ndio shughuli yetu.
ndio shughuli yetu
Na
Watazungumza naye na
hapa.
unajua Juma,
atapanda hewani.
Yes.
it's very risky unajua kupokea kila mtu. Kwa sababu wewe mara nyingine hatuna uthibitisho wa huyo mtu. Na hiki ni chombo cha habari ambacho kinakuwa
Yeah, of course, lakini pia mpaka mtu anataja taasisi ya watu wengine kwamba ni mwadhiri wa chuo fulani, manake anaweza kataja taasisi.
Ndio maana Juma nikakuuliza swali, nikakwambia huyo ni mwanasheria ambaye anahusiana na masuala ya kimichezo, ni mwanasheria
Juma, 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 Juma.
Yes.
kitaaluma.
Basi wewe ni rahisi sana kuibiwa. Mtu akishakutajia taasisi tu basi wewe akili yako imekubali.
Watu wamekuwa wanavaa gwanda za jeshi huko.
Si ndio? Watu wamevaa gwanda za jeshi na ina nyota.
Yaani wewe password yako
Yaani wewe utajiwe tu taasisi basi.
Ukiambiwa tu mtu
Unaona huyu ni sawa sawa.
Nani?
anatokea AFM basi wewe
Si ndio?
Jimmy.
tayari.
Wote hapa tunauelewa, sio?
Nisikilize basi kaka. Hiki ni chombo cha habari kina taratibu zake.
Kabisa. Kabisa, ndio.
Sawa? Hold in.
Wala mna shida. Sisi tungekuwa na kupiga, mimi sio nilikuwa na namba yake hapa, si ningempigia. Nimeleta kwenye panel na tukasema tumuode, na lengo langu lilikuwa ni kwamba
Hold in.
Lengo lako lilikuwa ni zuri.
Watu kaka washafikishwa TCRA kwa mtu tu anapiga simu live anaanza kuongea vitu vya ovyo.
lengo langu na kama mtu haelewi jambo
Kwa hiyo we take risk sometimes kufanya hivyo vitu.
asante sana.
Lakini kama anaweza kutuandikia kwa sababu ni mwanasheria, basi atuandikie kwa mfumo wa maandishi.
Asante. Yeah. Ndio. Yes.
Yes.
Ameniandikia.
Yaani aandike hicho ambacho kwa anataka kukisema, akiandike katika akielezee kwa mfumo wa maandishi.
Aandike. Okay.
Yes.
Asante sana. Nimemwona paka Mapepe hapa yuko na sisi nyuma mwiko wakienda huko Rungwe na wahusu. Lakini kwani huko juu watu wakienda kamanda reference, watu watarudi huko kuomba reference? Watu wa huko juu wakienda
ya kwa mfano kwenye kesi kama hii, suppose klabu iliyoandika barua kuomba kupewa point 3
Wakienda kasi.
Ndio.
ika exercise haki yao ya msingi ya kwenda kwenye mahakama ya rufaa za michezo. Suppose hiyo demand ya point 3 isipokuwa met, wale mabwana lazima watarudi huku, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambako wanaweza wakapata taarifa za kilichotokea kwa mwanachama wao ambaye ni Tanzania zaidi ya hapa hapa. Watauliza nini kilitokea, kanuni zinasemaje.
Huko atarudiji kamanda, wakati watu bado hawajapata, wakati bado kamati inaendelea kufanya uchunguzi?
Umeuliza swali zuri, watarudije? Nilianza kwa kusema kwamba suppose hiyo demand isipokuwa met,
Okay.
yani suppose hayo maombi ya kutaka kupewa point 3 yakitupiliwa mbali na TFF na bodi ya ligi, maana yake si nyinyi kwa kuexercise haki yenu ya msingi mtakwenda mbele.
Ndio.
Huko mbele mtakakokwenda, wale kasi hawawezi kwenda kuuliza taarifa za Tanzania Nairobi au Kampala au Kigali au Bujumbura.
Tarudi kwa shirikisho.
Sawa, watarudi hapa hapa Karume, Ilala pale.
Yeah.
Sawa, watauliza nini kilitokea, wataambiwa, watapewa mrejesho na watauliza kanuni zinasemaje, na wataomba pia kopi ya ruling ambayo
Yeah.
Yaani
ilifanywa, watauliza pande zote mbili na watafanya ruling yao.
lakini mimi yani kuna kitu kimoja bado sielewi kamanda. Yaani kamati ni uchunguzi gani ambao wanaufanya mpaka sasa hivi?
Wa kisheria wana nini?
No, unajua
Wa usalama wanashirikiana na vyombo pengine.
yes, nimsaidie kitu kimoja Magunga.
Ndio.
Inawezekana labda mimi na wewe tukawa hatuoni immediately nini ambacho kinafanyiwa uchunguzi, lakini taasisi wakati mwingine huwa inajipa muda wa kujaribu ku normalize situation ambayo imekuwa abnormal, kwa sababu kwa mfano kama hii situation tayari ishakuwa abnormal. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba uchunguzi unaendelea, kwa jinsi ambavyo taasisi huwa zinafanya kazi, kwa vyovyote kuna mazungumzo mengi yanaendelea chini, mazungumzo ambayo yanahusu timu zote mbili, mazungumzo ambayo yanahusu mamlaka, and I can go as far as ku anticipate kwamba ni mazungumzo ambayo yanaweza hata kaishia mikononi mwa mamlaka, beyond mamlaka za mpira. Sawa.
Okay, na
Ndio, kwa hiyo unapoambiwa kwamba uchunguzi unaendelea, maybe hata huo uchunguzi haufanyiki, lakini ni hicho kwamba guys, tunajua kilichotokea ni A, B, C, D na tunataka kitokee C, E, C, D, E, F, G. Ndio mazungumzo hayo yanaendelea. Kwa hiyo Hawawezi kukwambia moja kwa moja kwamba bwana tunazungumza na Simba na Yanga ili kuleta hali ya kawaida ili mechi ichezwe. Hawezi kuzungumza hivyo.
Okay, na ikitokea sasa wameshamaliza uchunguzi wao, alafu kikanuni Simba Kalaba amefanikiwa kupata, yani anaonekana alikuwa sahihi kwa kile alichokifanya, au Young Africans pia naye alikuwa sahihi kwa kile ambacho alikifanya.
Yeah.
Hii yani itakuwaje sasa?
Kwanza kabisa tuangalie situation kwa jinsi ilivyo. Sawa. Situation kwa jinsi ilivyo ni kwamba mchezo uliahirishwa. Sawa. Kwa hiyo itakuwaje? Yani hapo unauliza final outcome. Final outcome ni kwamba mechi itachezwa tu.
Yeah.
Kwani kuna mtu anaamini mechi haitochezwa?
Umeelewa?
Mechi sasa Yanga wamesisitiza kwenye barua hii ya pili.
Kama ikifikia
Kaka, hii Tanzania mechi itachezwa, na imani yangu inaelekeza kwamba inawezekana Yanga ndio ikawa timu ya kwanza kuingia kiwanjani siku ya mechi.
Mechi hii Yanga ndo atakuwa kwanza kuingia uwanjani
Itachezwa.
Kwa sababu gani itachezwa?
Sikusema mamlaka nchi hii, kwani nchi hii wanaongoza mtu wala
kwa nguvu.
sababu iliahirishwa, mechi iliahirishwa, itachezwa, itapangiwa siku tarehe nyingine.
sio nguvu. Imeahirishwa, itachezwa tu. Kaka, kuna mechi hapa zipi?
Hamtaenda kwenye mamlaka zingine kuomba usaidizi.
Kwa hiyo hicho anachokifanya Yanga sasa hivi ni propaganda tu manake.
Sasa ligi si itakuwa iishi sasa.
Sasa mimi kwangu, kwa maoni yangu, nadhani ni kujaribu tu ku buy time na watu waendelee kulifuatilia hili jambo, kuonyesha kama kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, lakini ni sawa sawa na kusema sijui kama kweli basi sijui lilionekana, sijui limeenda Bunju, sijui limeenda wapi. Kwangu mimi
Kweli lilienda.
Na hiyo ilienda, lakini
ni kujaribu tu kudivert, unafanya spinning, kujaribu kuseti agenda nyingine ambayo nafikiri kama inawezekana.
bodi waipangie hii mechi mbele kule tukiwa tunaelekea mwisho.
Yeah. Sisi hatuna nafasi ya kuwapangia bodi waipangie Sasa hujasema kama maono, sasa bodi waipangie ni kama unawaamrisha bodi wao
Maoni tu, maoni hatuwapangie. Maoni. No.
Wanaweza wakapanga hata wiki hii.
wana nani na taarifa zilisema walidhani kama ichezwe siku ya pili, lakini mambo yakawa mengi mengi kwenye mijadala, ikabidi waseme basi tutatoa tarehe nyingine. Ambapo mimi naamini tarehe itatajwa na watu watakwenda kucheza mechi kama ambavyo 2021 watu tulikwenda pale na taratibu zikafuatwa. Watu walikuwepo pale, taratibu kufuatwa zikafuatwa na watu waliondoka na mechi ilichezwa.
Na kanuni zilivunjwa. Yes, yes.
Na mechi ilikuja ikachezwa na mechi itachezwa hivyo hivyo.
Baadaye. Dakika ni ukiangalia pale tayari ni saa 4, lakini